Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika sehemu ya sita ya kipindi chako pendwa cha Mjue Jini Wako Qarin, jini ambaye upo naye katika maisha yako. Na katika kipindi cha leo tutazungumzia jinsi huyu jini wako anavyozuia mtu kuoa, mwanaume kuoa na mwanamke kuolewa. Katika mambo ambayo pengine mtu ni ngumu kufikiri kwa urahisi kuwa jini huyu ambaye ni Qarin. Na ukitaka kujua zaidi kuhusu Qarin ni nani, yuko vipi, basi rejea katika kipindi cha kwanza mpaka cha tano ambacho nimemzungumzia Qarin. Sasa huyu Qarin ambaye yupo katika maisha yako, inawezekana hujafanyiwa uchawi wa aina yoyote, lakini kwa sababu yeye ni shetani, lengo lake ni kukuharibia mambo yako, basi anaweza kukufanya wewe usiweze kuoa. Anakufanya usiweze kuoa kwa kusababishia mambo mawili mpaka matatu. Jambo la kwanza kabisa ambalo analifanya ni kukushawishi wewe, yani kukushawishi wewe kuiona ndoa kuwa ni ngumu. Kumbuka tumesema ya kwamba Qarini huyu kwa kitendo cha kuishi karibu yako, basi ya'lam amakin al-ahsas, anajua sehemu za hisia, anajua mahala pa kugugusa katika mwili wako na moyo wako. Pindi ambapo unapowaza kuhusu swala la ndoa, basi yeye anakuletea mawazo mengine na unaiona ndoa ni ngumu. Na ndio maana utakuta vijana wengi kwa sasa hivi uwezo wa kuoa wanao, kwa sababu unaweza kukuta kijana na mwanamke na anamhudumia, anampatia pesa, anamhonga mahela mengi tu, lakini ukimwambia swala la ndoa kwake anaanza kuwa na sababu nyingi sana. Hii pia sababu inaweza kuwa ni qarin. Kwa hiyo si kweli kuwa vijana wote ambao wamefikia umri wa kuoa hawana uwezo wa kuoa, bali wengine mashaitani wao ambao wanawapo katika maisha yao ndio wanaovurugia swala la kuoa. Mwenyezi Mungu atuepushe na hili. Au anaweza kufanya ukashindwa kuzungumza. Kiswahili cha vijana wa sasa tunaita domo zege, yani mwanamume ukashindwa kumkabili mwanamke pindi ambapo inapotokea, basi una mwanamke umempenda, unahisi yafaa kuwa mkeo, unashindwa kumkaribia, yani unashindwa kumfahamisha, unashindwa kumweleza ukweli. Na ukweli usiopingika kwamba sasa hivi ndoa inategemea sana kauli za mwanamume juu ya mwanamke ambaye anamhitaji. Sasa bahati mbaya kama mwanaume atakuwa uwezo wa kuzungumza na yule mwanamke hakuna, hii hali inaweza kumchelewesha mwanaume huyu kuweza kuoa. Sasa ndivyo na jini huyu Qarin anaweza akafanya. Lakini pia kama anavyofanya kwa mwanaume ndivyo ambavyo anavyoweza kufanya kwa mwanamke. Kwa mwanamke anaweza kumtengenezea mawazo ya mwanamke kujiona kuwa bado hajafikia muda wa kuolewa. Bado hajafikia muda wa kuolewa, na hasa anapokuwa yule binti bado ni binti wa miaka 20, 22, 23, 25 mpaka 26, kutoka miaka 18 huku, basi anamuonyesha ile anajiona kama bado hajafikia umri wa kuolewa, anajiona bado anahitaji kushughulika na ujana zaidi, anajiona bado hajafikia wakati wa yeye kuweza kubanwa. Kumbe yote anatengenezewa na huyu Qarin. Lakini kadhalika jini huyu anaweza kwenda mbali zaidi na hata ikiwezekana kumharibia mahusiano ambayo haya mahusiano yanaonekana ni mazuri. Kwa mfano, akapata mwanamume ambaye mwenye nia ya dhati ya kumwoa, basi jini huyu Qarini atahakikisha mahusiano yale yanaharibika. Lakini akipata mwanaume wa hovyo, basi jini huyu anamtengenezea mazingira yule mwanamke kumpenda. Ndio utashangaa mwanamke anapata wanaume wazuri wenye nia ya dhati ya ndoa, lakini anawakimbia au anawafanyia vituko. Lakini anapata mwanaume mtu wa hovyo, muhuni ambaye hana mpango wote na yeye, yeye ndio anadili naye, ndio anampenda, ndio anamjali, ndio anamthamini na ndio anamkumbuka. So wakati fulani inatengenezwa au inasababishwa na huyu Qarin. Mwanamke anakuwa anajihisi kuolewa yeye bado, au ikiwa yuko tayari kuolewa, pengine Qarin kashindwa kulidhibiti ili katika moyo wake, basi atamfanya yule mwanamke kuwa na mkosi ambao ule mkosi ni ngumu kuweza kupata mwanamume wa kumuoa. Na hata wakati fulani ina mazingira ule mwanamke kama unajua kuna mtu anakuwa mazingira yake ni magumu kupata mtu wa ovyo, mara nyingi anabahatika kupata wanaume wazuri, basi jini huyu anaweza kumpiga mkosi kiasi ya kwamba asipate kabisa mwanamume. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Qarini wako au jini anaweza kuzuia mwanamume asioe, anaweza kuzuia mwanamke asiweze kuolewa. Yako mambo mengi ambayo Qarini anaweza kusababisha. Nimekwambia kama unataka kujua zaidi kuhusu Qarini, fanya mambo mawili. Kwanza kabisa hakikisha una subscribe. Pia bonyeza alama nyeusi ya kengele. Fuatilia vipindi vyetu kutoka kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha tano ambacho tumezungumza na hiki cha sita, kisha kaa attention kusikiliza vipindi vinavyokuja ili uweze kupata zaidi. Zaidi ya yote nitafute kwa nambari ya simu ya WhatsApp 0657 990 471. Naomba achia komenti yako chini, unataka kujua kuhusu nini.